Sasa hii Kenya tutafanya nini? Swaga bila pesa, kila kitu hauna pesa. Sasa tutasurvive aje hii Kenya? Hii, na kweli niko na kitu, hebu nione niko na pesa ngapi niende. Shilingi 3. Niaje brother?
Ah, niko pia.
Hey, bro bwana. Nimelemewa kidogo, nilikuwa naenda hapa tao na nimeshindwa fare bwana. Si nipate hata hapo hata mbao peke yake.
Unasema nini?
Nipate tu kitu kidogo at least nipande gari bro.
Sema vile ulikuwa unasema, sijasikia vizuri.
Bro, nilikuwa natembea naenda tao, lakini sasa bwana nimelemewa, sina kafea. So nilikuwa nauliza kama unaweza kunipatia hata kama kibao tu, kitu yote tu utanipatia itanisaidia.
Mbao peke yake.
Yoyote tu Itanifikisha bro, kitu kidogo.
Hiyo ndio fare ya kwenda town.
Inifikishe tu tao bro.
Mbao peke yake.
Eh.
Uko na change ya
Bro, hata sina hata kitu, ndio maana nilikuwa nauliza unisaidie kambao.
sawa, haina shida.
Oh, yote. Ah, asante, asante bwana.
Eh, sawa.
Mungu akusaidie, Mungu akubariki. Ah, thank you, thank you. Wow.
Haya.
Niaje bro? Mambo.
Uko poa?
Bwana mimi naitwa Bonface na nilikuwa na bibi yangu ameniacha bwana. Hata jana sikukula, tumelala njaa, bibi ametoroka, so bwana niko na shida mingi. So nilikuwa nauliza kama unaweza pata hata kama nika 20 bob hivi, angalau ninunue chakula kidogo.
Ndio nauliza. Nimekusikia, lakini sasa ukiniambia mambo ya bibi yako kutoroka, imetokea bibi yako na kutoroka na njaa.
Mm. Bana ni ile shida tu bwana. Unaelewa Kenya venye iko. Nika kitu tu ninaomba tu bro tu nisaidie tu kitu. Chochote ni utanipatia tu mimi nitashukuru bwana.
Acha niangalie kanisa kuwa nayo.
Ai, ni watu wa roho safi kumbe bado wako. Mimi nilikuwa nafikiria watu wa roho safi waliisha. Wa,
Shika hii uende ukule lunch.
ah, Mungu. Ah, bwana, ubarikiwe ndugu yangu.
Sawa.
Ubarikiwe, Mungu akubariki.
Sawa.
Hey, asante sana Mungu. Hey, hey.
Uende ukule lunch sawa.
Sawa. Ah, vipi bro? Bro, mi naitwa Bonface Wabby. Na nilikuwa naomba bwana kama unaweza pata kitu kidogo bwana. Yaani my friend, hata jana nililala njaa, watoto wametoroka, wamefukuzwa shule, yaani mimi niko na shida nyingi tu. Kama kutuna ka kitu kidogo bwana, nipatie hata kama 100 au 1000 hivi bro.
Bana, sina heni.
Eh bwana, tafuta tu kitu yenye uko nayo bro.
Sina heni, sina heni bro. Siku hizi shida ziko kila mahali.
Eh, naelewa lakini sasa nitafute tu hata kitu, tafuta tu hata kwa mfuko.
Kila mtu ako na shida bro.
Kitu chochote utapata bwana.
Ah, sidhani kama naweza pata wallahi.
Eh, kitu toa tu yoyote bwana.
Siku hizi kila mtu ako na shida.
Mungu atakubariki bwana. Mungu atakuona.
Mungu anabariki kila mtu. Mungu anabariki mtu anatafuta. Wewe sasa umeamua kutafutia kwangu.
Yaani bwana kwa hustle tu.
Usitafutie kwangu bana. Sina do bro.
Kitu tu kitu tu.
Sina do. Unless nikujenge sijui ndo ngapi hizi.
Eh,
Eh, hizi wewe shida na hizo bana.
bro bwana, na venye unakaa pesa hata huwezi toa noti bwana.
Eh, hizo sina do man, sina do bro.
Si toa tu hata noti sasa hizi masiliva zitasaidia kweli bwana.
Unacheki? Sina do man, sina noti, sina noti, sina noti.
Ai bwana. Eh, Kenya kweli mambo ni magumu.
Kenya ni kubaya bro.
Sawa.
Eh.
Hustle leo ijakuwa sawa. Hii jamaa ananipatia masiliva sasa. Kaa kwangu. Ah, ni aje bro?
Halo? Halo?
Yes.
Ngoja kidogo. Kuna matatu hapa. Sorry, kuna nini hapa?
Ni aje bro? Mimi naitwa Bonface Wabby na
Kama unaitwa Bonface wapi unakuja kuniinterrupt nikiongea na simu?
pole pole, pole mkubwa. Nilikuwa
Mimi ni mkubwa wako, wewe unaona mimi ni mfupi ndio unaniita mkubwa.
ni unajua naweza kuwa mfupi lakini wewe ni mkubwa wa vitu mingi. So nilikuwa nauliza hivi mkubwa, mimi niko na shida bana. Watoto wangu wamefukuzwa shule, bibi yangu ameenda, yani hata kwa jana nilala njaa, yani kila kitu so nilikuwa nauliza unaweza kuwa na kakitu kidogo bro, at least unipatie.
Sasa kijana, kijana. Kakitu kidogo. Mimi kakitu yangu nimebebea bibi yangu yenye anakulanga kila usiku.
Lakini bosi nilikuwa siongelee hiyo kitu, nilikuwa naomba tu kama unaweza pata kapesa pesa tu kidogo, at least ninunue chakula kidogo tu. Jana nilala njaa bro, tumbo hata sasa hivi minyoo.
Kichwa chako ni mzuri. Sasa wewe unataka aje?
Kichwa yangu ni mzuri, kichwa iko sawa,
Wewe unataka pesa, unataka pesa kwangu.
ka kitu tu kitu.
Do you know I'm one of the richest guys in this area? Wewe unakuja tu kuniomba pesa.
Ai, unaonekana angalia venye luku kila kitu.
Wewe unakuja kunikaribia, you should keep 2 meters away. Ukinikaribia, my friend. Eh? Kwanza unajua umeinterrupt nikiongea na mtu muhimu sana.
Pole pole.
Okay, I can help you because naona uko na shida sana, but next time usikuje ukiboroboro hivi kwa barabara, unasikia?
Mm.
Eh?
Ndio.
Mimi si msichana unaenda ukiniomba nipe nipe nipe. Mimi si msichana. Ni unatarajia nikutolee swali, unasikia?
Yes sir.
So today I will help you, but next time ujipange.
Yes sir.
But next time ujifanye nini?
Ni
Sema asante sana.
Ah, thank you.
Unaambia nani asante? Nimesema asante sana, sijasema thank you.
Ah, asante, asante sana.
First of all, nisikuone tena kwa hii barabara ukitafuta pesa. Wewe hujui kutafuta pesa? Eh? Mtu anaweza tafuta kazi ya kufanya hata kama anapagia mafi yenye watu wamekuja kwa barabara. Na hiyo ni kazi na analipwa. My friend.
Mkubwa nachoka. Hizi zote ni pesa.
Ngoja kidogo, ngoja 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 ngoja. Barakabasha rike. Yes, yes. Habari mkuu.
Umenileta wapi bwana? Umenileta wapi bwana?
Piga magoti. Piga magoti.
Wapi? Bwana, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Piga magoti. Piga magoti.
Umeokoka wewe. Ati uokofu. Ati uokofu. Hapa hakuna kuokoka wewe.
Eh bwana. Kwani umenileta wapi bwana? Nilikuwa nisaidie tu pesa.
Hapa hakuna wokovu. Hapa hakuna wokovu.
Mganga mheshimiwa, nimeleta mmoja wetu ameteseka sana kwa barabara.
Yes.
Ai bwana, mimi sikuwa nataka hivi.
Kazi yake nyamaza.
Wewe.
Kazi yake ni kuomba pesa kwa barabara.
Anaomba pesa barabarani.
Nimeamua nimlete.
Umemwambia mazuri ya huko.
Sijamwambia lakini nilikuwa nataka nimjulishe kumleta.
Bwana, sikuwa niende kwa mganga. Sikuwa niende kwa mganga bwana.
Ulikuwa uende wapi?
Ai bwana, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Umeogopa? Hapa hakuna kuogopa. Hapa hakuna watu wa wokovu. Unaogopa nini hapa? Hapa ni utafuta pesa. Huyu atakwambia huyu.
Mheshimiwa.
Huyu atakwambia.
Sikia ni wewe, rafiki yangu, nilikwambia aje?
Huyu atakwambia.
Bwana.
Hapa ndio sasa tunatafutanga pesa. Sikia, sikia, nisikize vizuri. Ukitoka hapa kwa mganga, kuna vile utaonyeshwa njia ya kutafuta pesa.
Hizo.
Utaanza kuua watu.
What? Ah!